Mungu ni mwaminifu. Ingia kwa keyboard. Nani? Amen. Mko mbali. Amen. Yesu ni Bwana. Pamoja. Amen. Sababu ya muda, naitwa Pastor Japhet Micheni. Yesu ni Bwana kwa maisha yangu. Twaweza kuongea mambo mengi, lakini jambo ambalo tunapaswa kuendelea kuelewa ni ya kwamba kazi ilishatendwa na ilitendwa na Bwana Yesu.
Amen.
Na ukija kumpokea Bwana Yesu kuingia ndani yake, Yohana 15 mstari wa 5 inasema ya kwamba without me you can do utterly nothing. Bila mimi hauwezi ukafanya chochote. Inamaanisha ya kwamba ukiingia ndani ya Yesu, yeye ndiye huwa anatuwezesha kuyawacha haya mambo yote anatusumbua katika ulimwengu huu, na tunayaishi maisha ambayo yanayompendeza. Amen.
Amen.
Wacha tuabudu tu kwa dakika moja mbili, na kisha mnenaji tu anaweza. Amen. Haleluya. Wacha tumwabudu Bwana. Haleluya. There is none like you, Jehovah Lord. Inua mikono yako miwili juu, wapendwa, kwa jina la Yesu Kristo. Tunapomwambia Bwana, hey, tunakuabudu, tunakupa sifa Bwana, hakuna kama wewe. Tunakuabudu, tunakupa sifa Baba, hakuna kama wewe. Tunakuabudu, tunakupa sifa Baba, hakuna kama wewe. Tunakupa sifa Baba, hakuna kama wewe. Twainua mikono tukikuabudu Baba, hakuna kama wewe. Tunakuabudu, tunakupa Hakuna kutoshanishwa na wewe Jehova Mungu. Hakuna mwenye uwezo kama wako Mfalme.
Yes.
Haulinganishwi, hautoshanishwi. Wewe ndiwe tunatarajia jioni ya leo, kimbilio na msaada wetu wa karibu. Hakuna mwingine wa kukimbilia nyakati hizi na hata milele katika maisha ya mwanadamu. Baba wa rehema, mtumishi wako anaposimama maeneo haya kuleta mkate wako wa uzima ambao ni neno lako, usaidie kulitafsiri. Roho Mtakatifu ukatue juu yake, ukoroge akaweze kuleta kusudi na mapenzi yako kwetu sisi, ili tukaweze Bwana wa mabwana kubadilika.
Yes.
Leta wokovu wako, leta ukombozi wako Baba, na urejesho, uponyaji kupitia neno lako. Mungu mwenye uwezo, Baba wa rehema na Mungu mwenye nguvu zote, wewe ndio tunapenda. Utukufu na sifa ni zako. Kwa jina la Yesu tumeomba na tumeshukuru na tumeweza kuamini.
Amen.
Ni fursa yangu tunapompigia Yesu makofi mazuri kumkaribisha mtumishi wa Bwana Pastor Martin akaweze kulileta neno la Bwana. Karibu sana mtumishi wa Bwana.